Naitwa Muhammad Samata, mratibu mkuu wa mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake Tanzania kupitia taasisi ya Umaif. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo hili limeenda vizuri, limeenda salama, ingawa changamoto hazikosekani, lakini pia na mafanikio yapo. Yaani wanasema panapo mafanikio changamoto hazikosekani. Na mafanikio yetu sisi tumeweza kuamsha kina mama kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu walikuwa wanajiona ni kundi ambalo limetengwa, ni kundi ambalo haliwezi, lakini ni kwetu wanasema kwamba ukimwezesha mwanamke anaweza. Kwa hiyo kina mama wamehamasika sana kuhifadhi Qur'ani, na hasa kama hizo zawadi mnazosikia, viwanja hivyo vimetolewa vya kupima, mshindi wa kwanza juzu 20, lakini pia mshindi wa pili juzu 20 na amepata kiwanja. Tunatamani tutoe zaidi na zaidi insha Allah taala. Na nadhani hata tukifika juzuu 30 tunatamani hata mshindi tumtengenezee nyumba. Sasa hivi bado hawajamaliza kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kwanza mwaka huu tumeishia juzuu 20, lakini tutakapofika juzuu 30 tunatamani hata mshindi tumjengee nyumba ili iweze kumkomboa katika maisha, kwa sababu sisi tunasema Qur'ani ni mkombozi, kwa maana ya kumkomboa mwanamke kiuchumi, lakini kumkomboa mwanamke, Qur'ani ilikuja kumkomboa mwanamke. Wakati inashuka Qur'ani ilikuja kumkomboa mwanamke, kwa sababu mwanamke alikuwa hata kurithishwa harithishwi pindipo wazazi wanapokufa, alikuwa harithishwi kwa sababu tu ni mwanamke. Lakini pia alikuwa akizikwa alikuwa ni hai, lakini Qur'ani ilivyokuja haya yote ikaekemea. Kwa hiyo sisi tunasema Qur'ani ni mkombozi wetu. Kwa hiyo tunahitaji kumkomboa mwanamke ili kusudi tuweze kupata jamii ambayo ilikuwa salama kabisa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Yunus Ibrahim, nasoma madrasa Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Namshukuru Allah kwa nafasi hii aliyonipatia, kwani licha ya jitihada zangu, lakini pia ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jitihada, kila mtu anatakiwa ajitahidi, kwa sababu Allah anasema atakayejitahidi anampa. Kwa hiyo unajitahidi, baada ya hapo unamwomba yeye, kwani hakuna lolote linalotokea bila yeye kutaka.
Abdallah ni Muislamu mwanamke ambaye na mimi nimehudhuria katika hafla hii leo. Kwa kweli ni mashindano mazuri, yanahamasisha, na niwahamasishe wanawake wenzangu ambao hawajahifadhi Qur'ani, basi waige mfano wa wanawake wa leo. Tumeona wanawake ambao ni watu wazima sana, kwa maana ni wazee wameshiriki. Basi wewe ambaye hujahifadhi kitabu hiki kitukufu cha Qur'ani, hebu jitathmini, na hii ya leo, tamasha hili la leo ikupe na wewe hamasa ya kuhifadhi Qur'ani hii. Kwa kweli ni mashindano mazuri sana, lakini pia tumeona upande wa wafadhili kwa kweli zawadi zimekuwa ndogo sana ukilinganisha na jambo lenyewe lilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo wafadhili popote mlipo, basi mjitokeze kushiriki kufadhili haya mambo ya kheri. Ni hayo tu.